Vipi mzee wangu?
Poa, inakuwaje bro?
Madini hatuonani muda.
Ndugu yangu, mambo ni mengi, tunapambana.
Ni nini mambo ni mengi ni nini baba, wakati tayari hili lilikuwa goma lisha, kuna kipindi hapa. Unajua huyu ni intake kina Mavokali. Tena nyuma kidogo.
Kabisa.
Nyuma kidogo. Mimi nimekutana na Madini kama sio 2018 na 17.
Kabisa.
Mimi nishakutana naye sana hapa katikati.
Hapa katika sasa mimi nakwambia kipindi hicho sasa ndo ile watu ndo
Madini madini.
Madini madini.
Mziki bana una mambo mengi ndugu yangu.
Tuambie ni nini, kwa nini tunachukua time hata wenzako ambao wanaenda kina Mavokali si kama labda wamepita njia ya kawaida, ndio hicho alikuwa anakisema Didi Denge, wametokea nje wamekuja ndani. Ni nini shida hapa ndani, kuna nini mpaka mnaokuja mnalalama kidogo?
Tunalala kwa sababu ma project yanataka kujipanga. Ujipange ma video, ma audio tengeneze kwa ukubwa, kwa sababu tukiangalia kaka zetu wanafanya vitu vikubwa. Sasa wewe ukija tu kama unakuja watu hawezi kukuzingatia. Kwa lazima ujipange vizuri, unahakikisha unachokipeleka sokoni watu wanakipokea vizuri, unakisikiza unaona yes, Madini kaja kweli. Sasa nakuwa natoa tu ngoma, natoa ngoma tu unaona huyu Madini bwana anazingua. Ni afadhali nikae muda kidogo, lakini nikija na ngoma watu waelewe nimefanya nini. Ndio maana nakuwa nachukua muda kidogo. Lakini nafikiri Didi mimi mara nyingi sana tumekutana naye sana, nimekuwa nafanya ngoma mara kwa mara.
Ndio.
Na project ya mwisho nadhani ilikuwa ni ya Madini na Angela.
No.
Ile tuliplay siku ile.
Ile chuma ile, chuma ile.
Didi bana umesahau bana, project ya mwisho nakuelewa bana.
Yeah. Nakuelewa ili na Angela alafu ikaja na nakuelewa.
Kukutana na wewe ilikuwa na Angela.
Ehe.
Mara ya mwisho kukutana na wewe ndo nikaja nakuelewa.
Alafu ikaja na kuelewa. Ile tuliplay ilikuwa ni na Angela au ilikuwa na nakuelewa ile tuliplay siku ile?
Kuna na Angela, nakuelewa ni nzuri. Nakuelewa naona imeenda sana. Ina zaidi ya views 200,000 sasa hivi.
Nadhani ndo tuliplay.
Ni imetembea sana hii ngoma.
Nimetembea, nashukuru sana.
Nadhani tuliplay hiyo na kuelewa hiyo. That day nilikuwa na wewe hapa. Nikwambia huyu Madini huyo.
Mwanangu. Sasa Madini au tujivishe mabomu tulipuke. Sometimes unajua hii nchi kuna namna fulani hivi unaweza ukaji hii video ni ya miaka 3 iliyopita. So mimi na nitaenda kushtaki, afa mna kushtaki wala nini, imeisha hiyo. Au tufanye tupite njia wanazopita wenzetu, maana watu wana
Amepita, kuna shortcut amepita huyo.
nani?
Wewe uone sasa hivi ana trend na mahusiano.
Yeah, sasa si ni kweli mahusiano au ni
Didi.
Mahusiano na mimi nashikilia kwenye mahusiano.
Didi.
Maana paka nguo sale sale, sijui unanielewa.
kwani jamani ni ana trend, si ni kweli jamani au?
Ndo maana nataka tuongee naye hapa.
Maana mpaka sikutaka kuliulizia hilo swala. Eti issue yako na Lina ikoje?
Anacheka cheka.
Bana, Lina yule ni dada yangu bana.
Mnaanzaga hivyo hivyo.
Naanzaga dada.
Mimi ndo nakwambia yule ni dada yangu. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Mimi siwezi
Mimi nakuwa kwenye muziki namuona Lina anafanya muziki, kwa hiyo yani da, yani
Sasa hivi anawakosea watu wengi.
nani?
Unamkosea Whozu,
kwa nini?
Kwa sababu Whozu alikuwa mdogo sana kipindi Wema anachukua Miss Tanzania.
umemkosea Diamond kipindi hicho, Nazari.
Kwa Zari, Dogo Janja kwa Irene Uwoya,
Umemkosea Kajala kwa
Hapa kila mmoja na muono
Kajala kwa
Harmonize.
wake kwenye mahusiano.
Harmonize.
Sasa mimi nimejizungumzia mimi kwa upande wangu mimi, wao ni wao na mimi ni mimi kiukweli kabisa.
Kwa hiyo no feeling supply.
Yani mimi namuona kama dada yangu, yani Lina, yani dada yangu kabisa yani.
Yaani kwa ile miondoko ile mikao, hata yeye mwenyewe hajaweka neno lolote tofauti na pale.
Neno kama neno nini unazungumzia neno lipi yani?
Si maneno yale ya mtambuka.
Au
Hakuna neno lolote zaidi ya kazi. Hakuna neno.
Lakini kama mngekuwa kapo, unajua waliendana hata vimo.
unahisi kuna ajali imetokea?
Mimi nahisi kuna ajali kazini, yani pale nakataa.
Hakuna haja.
Alafu mimi unamjua na ndio maana leo amekuja amevaa shades.
Didi bwana.
Kwa sababu angetoa tungemwangalia usoni huku labda
Na ngoja
Alikuwa na nani?
kuna macho
Mtu wa
nasemaje?
yake. Sasa hapo ndo tuongee vizuri sasa.
Nasemaje?
Tukaziane macho alafu useme ukweli kwamba we na Lina hakuna kitu zaidi ya kazi ambayo mmefanya.
Hakuna kitu zaidi ya kazi. Brother Jera, wewe unanijua bana, mdogo wako sina mambo mengi bana.
Umeona kurembua? Umeona parembua?
Unanijua vizuri. Ananijua vizuri.
mimi kukujua na kujua vizuri na wasiwasi tu na ajali. Mimi sina wasiwasi na wewe. Bahati mbaya.
Hakuna bahati mbaya. Mimi ni kazi. Yaani nasimamia hapo kwenye kazi. Yaani mimi tumefanya kazi. Hayo mambo mengine hakuna kabisa. Yaani hiyo liko hakuna.
Dereva wa Titanic hajashangaa shangaa, bado mambo yako sawa. Meli bado haijagonga mwamba. Sheelewa bwana.
Kuna namna macho yake siyaamini.
Maana kuna muda fulani dereva anaweza akachanganyikiwa. Ona lile lina lile.
Macho yangu yaamini.
Wewe Lina.
Ile Kilegeze. Mimi yule msi mmoja karibu yangu mimi.
Kakilegeza.
Hivi kwenye interview. Hivi hivi kwenye interview hivi. Habari za hoja yana na safiri sio
Hatimaye kaamua kusema ukweli.
Mtaniposti mnicheke. Ulikuwa unahangaika na nini?
Wakikuweka karibu na Lina.
Hata sijui, sitajibu.
Pazito.
Wewe kilikuwa kinakusumbua JR hapa nini? Wacheni bwana.
Kwa Lina.
Begi. Iko natafuta begi.
Anyways, tuambie safari yako wewe na Lina mpaka kuamua kufanya hiyo kazi, na kwa sababu maana ilikuwa inaongelewa masuala ya mapenzi mapenzi, nikasema sasa ndugu yangu umeamua kutumia kiki ili utoke au ni nini? Shortcut gani umeamua kuifanya hii mpaka ukatoa muziki, au ni vile watu ambavyo wao walikuwa wanasema? Kwa sababu hadi niliona hadi meneja anakupa hongera na nini.
Yaani kwenye muziki kuna kama nirudie tena kusema muziki kuna mambo mengi. Kwenye kutengeneza attention ya wimbo lazima utengeneze tu vitu vitu, yani kuhakikisha watu unapoachia kazi yako watu wanakuwa attention na kazi yako.
Ah, okay.
Ni kweli.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sisi tulikuwa tunatengeneza attention ya kazi yetu kwamba watu waipokee, lakini kwenye swala la mapenzi hakuna kabisa, na kuthibitishia kabisa hilo, yani hakuna.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Ilikuwa ni unatengeneza njia watu washtuke.
Nilikuwa natengeneza attention watu. Sio tu unakuja na kazi unaachia kazi, mimi nimefanya kazi na Lina naachia kazi, hapana.
Okay.
Tulitamani kuona kwamba watu wazungumzie, na kweli watu walianza kuzungumzia na nini na nini. Kwa hiyo iliamsha kidogo, ilileta hamasa.
Okay. Kuna changamoto yoyote au ugumu wote umeupata kutoka kwa Lina, kwa sababu ni msanii ambaye ametangulia kwa muda mrefu sana kwenye hii hapa industry na wewe ndo umekuja, like labda alikupa doubts zozote zile mpaka kazi inakamilika?
Hakuna changamoto yoyote, lakini wakati tuna shoot video tuliongea naye, alikuwa amesafiri huko, alikuwa Moshi. Tukapanga tushoot video Jumamosi, tukawa tumeshaandaa kila kitu, location na kila kitu, mpaka kufika Ijumaa. Lina hashiki simu.
Mama.
Kila kitu tayari, location sijui watu shalipia kila kitu. Mpaka kufikia Ijumaa hajapokea simu, Jumamosi asubuhi hajashika simu, anakuja kupatikana mchana.
Jumamosi hiyo.
Jumamosi hiyo ndo anamwambia kwamba anamwambia bosi wangu SG watu kuongea vizuri, mimi nilikwambia naweza nikarudi au sijarudi. Kwa hiyo ile tukawa tumefanyaje? Siku hiyo bosi akataka, alikuwa kama amesha panic, akasema basi location tusiache hivi hivi, tushoot video nyingine. Sasa nikamwambia relax, tushootije video nyingine, tutakuja tuharibu tu. Yaani tutapoteza wimbo tu.
Kweli.
Yaani twende tu location tushoot tu wimbo mwingine kwa sababu imeshindikana, tuwe na subira. Kwa hiyo ikabidi tumtulize, tukawa tumekaa vizuri, tukaongea na Lina akasema bana, kwa sababu imekuwa hivi, basi wiki ijayo mimi naomba mnisamee na nini.
Kweli.
Kwa hiyo ikawa fresh tokea hapo, hakuna tatizo kabisa. Akarudi wiki ijayo tukafanya tena, basi hivyo.
Chuma ikaenda.
Changamoto ilikuwa ni hiyo.
Okay.
Na chuma inaenda kwa sababu unajua kwa level ya Madini mpaka sasa hivi ana zaidi ya watazamaji 94,000 standard.
Sio kitu kidogo kwangu, mimi nashukuru sana, namshukuru Mungu.
Standard mwanangu. Ngoja tusikilize hii ngoma hii.
Na ina siku chache tu eh?
Na siku chache, wiki na siku kama
Na siku chache kama siku saba, sijui siku saba na kama siku 7 8 hivi.
8. Kitu. Kitu.
Asante sana bro JR.
Kitu mzee wangu. Yaani hii ni kuangalia tu namna kuipeleka na digital pia.
Asante sana. Kabisa.
Kwa vijana vijana wale wa TikTok wapi wapi huko, nao wana jambo wanafanya sasa hivi.
Kabisa. Kabisa, wana support sana, wana jambo wale.
Sawa, plani zipoje mwanangu? Mwaka huu tutegemee EP, album au kuna nini tena? Maana ngoma naziona ni nyingi zinafuatana.
Ngoma ni nyingi, pia na video nyingi, watu wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Lolote linaweza kutokea, album inawezekana, pia EP inawezekana kwa sababu nina ngoma nyingi sana. Wakati mimi na tafuta management ni mtu nilikuwa na rekodi sana kwa sababu nilikuwa naambiwa tuma nyimbo, tuma nyimbo. Kwa hiyo nilikuwa napata nafasi ya kurekodi sana. Kwa hiyo ngoma zipo nyingi sana. Nimepata bahati ya kurekodi karibia na maproducer wote wa Tanzania, unajua wote wakubwa, sijui Tachi, sijui Liza, S2Kizzy nani. Kwa hiyo watu wategemee chochote kwa sababu sasa hivi tumechafuka na mapiano, lolote linaweza likatokea.
Nakubali.
Okay.
Nakubali.
Lolote linaweza likatokea na yeah, hivyo.
Huku kwa moto kwa moto YouTube huku unako kuona sasa hivi namna ambavyo watu wanapinduana, we unapachukuliaje, unaonaje kama msanii ambaye pia umejikita?
Mimi nakaa nacheka, naona kabisa game linaenda vizuri kwa sababu pasipokuwa na hizi mambo panakuwa panapoa. Yaani sasa pamechangamka, ukiingia YouTube unaona pamoto. Hata kama unatoa ngoma lazima ujipange na Diamond katoa, Alikiba katoa, Marioo katoa, sijui nani katoa. Sasa mimi nikitoa bado sijakuwa hivyo mkubwa, ikiwa ngoma ni ya kawaida watu hawezi kunisikiza. Kwa lazima utoe chuma. Sasa mimi napenda. Alafu pia kila mmoja ana riziki yake na nafasi yake, atasimama kwa nafasi yake.
Okay.
Kadri wanavyofanya hivi na sio wanakuwa wanatufanya tu tunafanya vitu vizuri watu wadogo au vipi bana? Kwa sababu wao si wakubwa wametangulia. Kwa hiyo tukipeleka vitu ambavyo ni vya kawaida tunaweza tukaonekana kama tunacheza. Kwa hiyo lazima tuandae mawe. Yaani mimi nakuhakikishia mimi nina mawe, nina mawe na watu waendelee kunifuatilia Madini, wataenjoy muziki mzuri.
Okay.
Yeah.
Nice.
Bana, thank you for your time, my brother.
Asante sana JR, asante sana Didi, nawapenda, mmenipa nafasi. Mungu awabariki. Watu wasisahau kwenda kusubscribe my YouTube channel Madini_TZ, usisahau kulike na comment, pia IG Madini_TZ ukanifollow. Ngoma inapatikana all digital platform, Audiomack, Spotify, sijui wapi kote, Boomplayer. Ngoma ipo Madini featuring Lina Dozi. Nawapenda wanangu.
Maisha.